Nani ashawahi kuhisi anaomba kama maombi yanamrudia hivi? Hata mimi nimeshawahi kukuta hali kama hiyo. Nani ameshawahi kuhisi mbona kama maombi yananirudia? Yaani unajua kuna namna fulani ambayo mtu akiomba unaona kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinaendelea. Yaani kuna wakati mtu anaweza akafika mahali anaomba, anaona mbona kila nikisema hili neno linanirudia. Ujue linafika pale linagonga linarudi. Na siku zote maombi ya aina hii ni ya watu wenye mashaka. Na ndio maana Yesu alimwambia Yohana alipokuwa na mashaka mashaka, akasema anaheri mtu yule asiye na shaka nami, anaheri mtu yule asiye na wasiwasi nami. Maana Kristo Yesu hajawahi kubadilika. Uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake, utiisho wake, utendaji wake uko pale pale, jana, leo na hata milele. Usiyesema amen, wewe ndio mchawi wa shida. Kwa jina la Yesu Kristo, piga kelele Yesu. Sema amen, haleluya. Hapo anasema aina ya tatu ya maombi nayo huwa yanaanza kama moshi. Kama nini? Moshi. Kadiri wale, na Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa kama akiomba kwa juhudi, kwa bidii. Anasema nayo haya huwa yanaanza kama moshi, yanapanda, yanafika kwenye ile ngome, yanagonga. Haya yakigonga pale huwa hayarudi, yanaendelea kugonga pale. Na kadiri watu hawa wanasema mtu huyu anapoomba, kadiri anavyokaa magotini, yale maombi yanaanza kubadilika kutoka kwenye hatua ya kuwa kama moshi, yanaanza kuwa na joto kali. Lile joto linaongezeka kadiri anavyokaa pale magotini, lile joto linazidi. Na tunachofanya, tunajitahidi kuweka kitu chochote ili tumuondoe magotini. Na ndio maana saa nyingine unapoomba unaweza ukasikia wazo linakuja, amka mtoto sio amekuaje huko jikoni. Ukiamka ule moto unapoa. Na ndio maana Yesu aliwasisitiza wanafunzi, mmeshindwa kudumu kwenye maombi japo lisali moja. Wanasema kadiri mtu huyu anavyoendelea kukaa magotini na kukataa vile vishawishi na kuendelea na maombi, yale maombi yanaendelea kupekecha pale kwenye ile ngome, yanakuwa na moto. Ule moto unazidi kukolea, unaongezeka zile centigrade. Mwisho ule moto kadiri unavyozidi kuongezeka joto, unalipuka na kuwa mlipuko mzito, unatoboa ile ngome. Nasema leo Bwana akujalie kuitoboa ngome ya shetani, akujalie kuitoboa ngome ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna nguvu za wachawi, nguvu za maajenti waliojiingiza mahali hapa kwa siri, na wakamata, na wakamata, na wakamata, na watupa nje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sema amen. Na ili usitoboe ngome ya shetani, anachotumia shetani, anakuwekea ndani yako hali ya kutojisikia kuomba. Hujawahi kujisikia sijisikii lakini ukiamua kujilazimisha, na mimi nimekuwa na uzoefu kwenye hili eneo, hata kama sijisikii kabisa kuomba, nasema wacha niende, na najiwekea malengo kwamba nitaomba muda usiopungua saa, hata kama sijisikii. Kuna siku napiga magoti, unaona mpaka magoti sio yanafanyaje, unatamani uamke, lakini nasema hapana, saa bado. Kadiri ninavyoendelea naanza kuanza kupata unafuu fulani, ulaini fulani. Najua tayari ngome imeanza kulainika. Na unajua hata kama ni chuma kikikaa kwenye moto muda mrefu kinaanza kuyayuka, kinaanza kuyayuka, kinaanza kuyayuka, kinakuwa uji kwa jina la Yesu. Leo Bwana akujalie maombi yatakayotoboa kila kikwazo mbele yako, kila kizuizi mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anasema kadiri anavyoendelea ule moshi unageuka unakuwa moto. Ule moto unaendelea kuwa na joto kali, Ile ngome. Mwishowe ule moto kadiri unavyoongezeka moto unalipua pale. Halafu anasema lile tobo likishatobolewa, sisi wachawi na watu gani sio hawawezi kuziba. Hawezi kufanya nini? Kuziba. Na mtu huyo ndiye ambaye sasa maisha yake yako connected na mbingu. Akisema kwa jina la Yesu, moto unashuka kutoka juu unalamba zile. Ndio maana unasikia Elia anasema kama mimi ni mtu wa Mungu na ushuke moto kutoka juu uwalambe nyinyi 50, moto unateremka. Na ukiona unazungumza mambo, unakemea mambo hayatokei, ujue inawezekana lile tundu limeziba. Na wanasema hatuwezi kuliziba, ila ili kuliziba tundu lile tunaanza kumfuatilia huyu mtu katika maneno yake, maisha yake. Mfano ikitokea tunamvizia akisema uongo, tunachukua ule uongo ndio tunaenda kuzibia lile tundu.
Maana ndio silaha zao.
Unanielewa? Kwa hiyo uongo wako ndio kikwazo cha maombi yako. Msema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote ili zisiwe kikwazo leo nitakapozama kwenye maombi, zisizibe tundu langu. Kwa jina la Yesu najitakasa kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa. Niko tayari kuomba kwa juhudi mpaka ngome ibomoke. Piga makofi kwa Yesu sasa. Sema amen. Hapa duniani watu wanapita kwenye mateso. Kuna dhiki, kuna mateso, kuna tabu, kuna majaribu yanayoumiza moyo, yanayovunja moyo, yanayokatisha tamaa. Yako majaribu mazito. Hakuna namna mtu anaweza kutoka kwenye majaribu ila kwa njia ya maombi peke yake. Sema amen. Na Biblia inasema mwaomba hampati. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe kuna namna mtu anatakiwa afundishwe jinsi ya kuomba. Hata wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kusali. Yaani kuna namna ya kupiga, kuna tekniki za kupiga katika ulimwengu wa roho kwa njia ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nikufundishe mambo matano ambayo yanatakiwa uambatanishe kwa maombi yako. Hayo maombi yanakuwa hatari kwenye ufalme wa giza. Mambo matano ya kuambatanisha na maombi. Najua unapita kwenye majaribu, na leo Mungu ameniambia jicho lake amelifungua kuangalia wenye majaribu, wenye mateso, ambao wanatamani kupiga hatua, shetani anawang'ang'anizia pale pale. Leo Bwana atasikia maombi yako, naye atakupa hatua nyingine kwenda mbele. Leo Mungu atasikia maombi yako. Nasema leo Bwana atasikia maombi yako. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni muhimu, maombi yako yaambatanishwe na jambo hili, ni kilio na machozi. Kilio na machozi. Kilio na machozi ni silaha muhimu sana ambayo hufanya maombi ya mtu yasikike, yapenye, yaguse moyo wa Mungu na kumfanya Mungu ainuke kwenye kiti chake cha enzi na kuchukua hatua kwa haraka. Wangapi wanatamani Mungu achukue hatua kwa haraka? Ni pale tu utakapolia. Ngoja niwaonyeshe. Na Silaha hii ya kilio na machozi watoto wadogo wanaifahamu na wamefanikiwa sana. Wamefanikiwa sana. Hebu angalia, huyu mtoto anacheza nje pamoja na watoto wenzake. Mama yake yuko chumbani anafanya shughuli kule, huku anaimba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, Mungu yu mwema. Anaimba, anafanya usafi, anafuta. Mungu yu mwema. Ghafla anasikia kilio cha uchungu nje. Anatupa dekio chini, anarasha haraka nje. Cha kwanza anasema, nini unalilia nini? Nani amekupiga? Ni wewe. Moyo wa mama mama mmoja akasema, niliposikia mtoto wangu amelia kwa uchungu, kilio cha uchungu, nilisikia tumbo la uzazi limekata paa. Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu. Mungu alituzaa kwa uchungu wa mauti ya Yesu msalabani. Tunapopita kwenye dhiki na mateso, tunapoangua vilio, tumbo la uzazi la Mungu linakata na Mungu anashuka haraka, anakuja kutusaidia. Piga kelele, haleluya kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen, haleluya. Kilio tumeshindwa, na ndio maana Yesu anasema, anawaita wanafunzi wake watoto wadogo. Anasema msiogope. Ampokeaye, anasema anipokeaye mimi kama mtoto mdogo hawezi kuingia ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Kumbe ni lazima wokovu wetu ujishushe mpaka uwe kama mtoto. Unapita kwenye dhiki, wewe ni mtoto wa Mungu. Ukienda kujifanya watu wazima waliaje, endelea na shida zako. Tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 2. Asante Roho Mtakatifu. Kutoka sura ya 2. Kuna mambo mengine nayaruka ambayo utayakuta kwenye kile kitabu, sawa? Kuna mambo mengi siwezi kuyazungumza kila kitu. Kutoka 2, angalia kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema hata baada ya siku zile nyingi, hebu sema hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli. Mungu akawaangalia. Wangapi? Nani anatamani Mungu amuone leo? Nani anatamani Mungu amwangalie leo? Biblia inasema wakati wana wa Israeli wanapitia mateso, mateso mazito, mateso ya utumwa, wakinyanyaswa, wakitumikishwa, wakibebeshwa mizigo mizito, Biblia inasema wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu. Nilikuwa namsoma Daudi katika Zaburi, anasema nilipolia kilio changu kikamuwasilia hekaluni mwake, kikawasili hekaluni mwake, kikaingia masikioni mwake. Anasema moshi ukatoka kwenye pua za Mungu. Kumbe tunapolia kilio kikapenya kwenye moyo wa Mungu, mpaka mianzi ya pua ya Mungu inatoa moshi kwa hasira. Bwana anateremka haraka, analeta suluhisho kama wana wa Israeli walivyolia. Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao. Sema amen, haleluya. Mtu yeyote anayetamani kuondoka kwenye dhiki, Anayetamani kuondoka kwenye majaribu, anayetamani kuondoka kwenye shida, anayetamani kuondoka kwenye ugonjwa, kwenye laana, kwenye umaskini, kwenye kukataliwa, katika mambo mbalimbali, ni lazima maombi yake yaambatane na machozi na kilio. Sema amen.
Ndio maana Mungu anasema nimesikia kilio chao, nimeyaona machozi yao. Na ngoja nikueleze, machozi ya mtu anapomwaga machozi mbele ya Mungu hayapoteaki. Hayafanyi nini?
Hayapotei.
Hebu fungua kitabu cha Waebrania sura ya 5
Mstari wa 7. Biblia inasema, Waebrania 5:7. Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake. Sema yeye Yesu katika siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa. Wanaosema kwa sauti leo Bwana wakumbuke. Sema alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa.
Sasa kama Yesu analia alafu unajifanya unajua mimi nina degree siwezi kulia. Niliwahi kwenda kuhubiri kwa wanafunzi wa chuo kikuu siku moja. Wamekuja kwenye mkesha, wanarusha nywele. Haya, njooni tuombe. Wamekuja mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anachukua na kitambaa. Kama machozi yanatoka, hafuti hivi. Nikamwambia rudini nyie mkakae, hamwezi kujibiwa.
Yesu katika siku zake za huduma duniani,
Hebu niongezee tena volume leo, sauti yangu kidogo ina mikwaruzo, kwa hiyo niongezee initie nguvu.
anasema alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa kwenye mauti.
Unayo mauti na kuzunguka, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye afya. Biblia inasema mauti iko sufuriani, mauti imepanda madirishani,
Mauti kwenye biashara, mauti kwa watoto wako.
Mama mmoja alikuja analia, mchungaji nisaidie, mtoto wa darasa la pili amekuwa mtoro. Anatoka asubuhi na madaftari, anaangalia kushoto, kulia, nyuma na mbele, hakuna mtu, anazama korongoni. Anakaa mpaka saa ya wanafunzi wanaporudi, naye anarudi nyumbani.
Amepeleka kwa walimu, amechapwa. Wapi? Mauti imepandia watoto wako. Nani atawaokoa kama sio kilio chako, kama sio machozi yako? Biblia inasema Yesu katika siku za maisha yake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua na machozi pamoja na kulia sana akasikilizwa.
Nani atakusikiliza kama hutalia? Yesu aliwaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie, jililieni wenyewe. Leo ulilie shida yako. Umeridhika kukaa kwenye hali hiyo ya kupangisha nyumba, unafikiri ndio mpango wa Mungu. Mpaka mwisho utakuja kuwa utapewa tuzo ya mlipa kodi bora, tuzo ya mlipa kodi ya nyumba bora. Ndio kuna wapangaji wanapenda wenye nyumba ambao wanalipa vizuri. Sema huyu mpangaji wangu mimi sitaki. Kama mimi kuna baba mmoja nyumba yake